Hivi una wazimu wewe?
Wewe ndio una wazimu. Umeanza lini mazoea na Fina? Kwa sababu nakujua vizuri wewe ni kiruka njia professional.
Professional kitandani au wapi? Najua unajua show zangu zimeenda shule. Vipi? Umemisi nini?
Nani akumisi? Kwa kipi haswa wewe ulichonifanyia mpaka mimi nikae nikumisi? Au unaona show ndo kila kitu?
Najua jamaa yako hajui kupandisha mlima wala mabonde. Nipo mwenyewe ndani. Naweza kukurudisha utotoni kama ulivyomisi.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Akili yako inawazaga tu ujinga muda wote. Naomba unisikilize kwa umakini. Kaa mbali na binti yangu. Safari hii umegusa pabaya. Ili ni onyo la mwanzo na mwisho. Next time nakuja na gari la polisi. Subiri uone.
Suzi, unamwonea wivu dogo. Unajua atapata vinono au sio?
Wadogo zangu, elimu ni muhimu sana katika dunia ya sasa. Kwa hiyo inabidi msome sana kwa sababu mimi kaka yenu nawategemea. Kama wewe jembe langu Kingo, nakutegemea sana. Yaani nakuona kabisa Majaliwa ajaye. Na wewe Fina, nakutabiria usome uwe kama Mama Samia. Ulikuwa wapi? Maana tumekusubiri kwa muda mrefu sana. Ikabidi tuanze kula. Madogo nimewauliza, wanasema hawajui ulipokuwa.
Sijui nimwambie ukweli Abi kuhusu ukaribu wa Fina na Tashi. Hapana. Ngoja kwanza nivalie njuga hili jambo. Abi kwa sasa ana mambo mengi.
Suzi mpenzi.
Kuna mambo tu nilienda kuyaweka sawa.
Okay. Basi njoo upate chakula.
Tashi, unataka nini kwenye maisha ya huyu mtoto? Ni kiasi gani unataka kunikomoa? Kwa vyovyote vile, sitakuacha mipango yako ifanikiwe.
Mpenzi, upo sawa? Mbona unaonekana kama kuna jambo linakusumbua?
Nipo sawa, ila kuna jambo tu dogo ambalo linanipa wakati mgumu sana. Ila usijali, nitalisolve tu peke yangu.
Okay, nakuaminia wangu.
Eliza yuko wapi?
Mimi Eliza sifahamu.
Unasemaje wewe? Unasema ufahamu? Eliza niko naye chumbani Eliza. Na ametoka nje baada ya kusikia sauti ya mpenzi wangu kufika hapa. Amekaa amekimbia.
Naenda kukuuliza kwa mara ya mwisho, Eliza yuko wapi?
Afande, mimi sifahamu hata kama huyu kaka alikuwa yupo ndani. Yaani unamuona sasa hivi.
Hivyo kijana, unajua kwamba hii ni kesi ya utekaji? Yaani kwa namna moja ama nyingine nina uwezo wa kukutoa hapa na kupeleka gerezani. Usalama wako ni kusema Eliza alipo.
Dadangu, mimi sifahamu chochote. Sifahamu chochote. Yaani hata ukinipeleka gerezani utakuwa tunanionea dadangu.
Baby, naona huyu labda hajui kinachoendelea. Yamkini wala hafahamu hata kinachoendelea. Mimi nafikiri tuachane naye. Sisi hapa mtu akudili naye ni Eliza peke yake.
Hili halijaishia hapa. Nitafuatilia na nitachunguza wapi Eliza alipo. Otherwise, umwambie aende mbali. Yaani akae mbali na mpenzi wangu, unanielewa wewe?
Do salale nimeachwa. Ah, mapenzi yana wenyewe haya. Najikuta mtu una nuksi. Coming. Ah! Tajiri wa misimbazi miwili.
My friend.
Baba, leo umenyuka. Yaani leo umependeza kuliko siku zote. Yaani jinsi ulivyotokelezea vile kama umealikwa Ikulu na mama ukale lunch.
Ah. Mimi nilidhani labda utasema hata naenda kupanda ndege.
Ndege ya nini sasa hayo tajiri yangu? Kama ndege ushapanda sana tajiri wewe. Lakini Ikulu kwa mama hujawahi kwenda. Ushawahi kumuona tausi wa Ikulu ananyanyua miguu juu anaweka miguu mbele?
Una maneno mengi sana rafiki yangu, wewe hatari sana. Ah, vipi? Madam Hawa ameshaingia ndani?
Amerudi. Ameingia sasa hivi hapa. Na vipi, mbona mnafuatana? Mmeanza michezo mibaya, ndio kataa.
Ah, tunatoka out. Hivyo amekuja kubadilisha mavazi. Na ninashukuru sana kwa msaada wako. Nilikuahidi maokoto. Yote yamo humo na nyongeza juu.
Unajua tajiri ya mambo ya bahasha unanikumbusha kipindi nasoma mambo ya ripoti ya nilikuwaga mtu wa mwisho. Sasa kuchukua bahasha yangu ilikuwa kwa mine. Ah.
Oh, wow, you look so beautiful.
Thank you.
Madam, umependeza leo kama unaenda Muscat.
Asante. Kipara, tunatoka mara moja. Kama kuna mtu atakuja kutuulizia, utamwambia sipo.
Okay. Don't worry. Don't worry. Unajua madam, maisha yenyewe ni mafupi haya. Kula ujana madam, kula bata. Kama ndateka baba, unazima taa, si ndio? Ah, tajiri. Huyu madamu wao kuvaa hata hajui. Mwenzie Suzi akitokaga na Abi anakula nguo fupi, mapaja nje, mapaja yanawaka. Yeye kavaa nguo zile kama anaenda Oman kuchukua maabaya au kama anaenda Dubai kuchukua mzigo wa simu. Ha? Acheni. Dunia simama nishuke.
Fina, hiyo simu umetoa wapi?
Dada, ndo unaingia bila hata hodi. Hata kama mimi ni mdogo kwako.
Na kusikia unacheka mwenyewe huko chumbani wakati uko peke yako. Kumbe uko bize na kuchati.
Nilikwambia ninajua ninachokifanya. Najua uniamini, ila nipe muda.
Wewe bado mdogo sana. Unajua nini kwenye haya maisha? Na usitake uniambie hiyo simu amekupa Tashi.
Dada, nimekwambia nipe muda. Nitakwambia kila kitu. Naenda kufua uniform.
Dasuzi, kuna nini? Mbona unaonekana haupo sawa kabisa?
Kingu, naomba umlinde ndugu yako Fina. Najua umri aliopo ni foolish age inamsumbua. Hivyo kuna mambo mengi yanamwandama.
Unamaanisha nini dada?
Najua huwezi kunielewa. Lakini kuanzia leo hakikisha haumpi nafasi ya kuongea na Tashi. Hata kama atakwambia uondoke, baki hapo hapo mpaka atakapomaliza mazungumzo yao.
Sawa dada, nimekuelewa. Hata mimi najua Dr. Tashi sio mtu mzuri, lakini usijali, nitamlinda Fina.
Vizuri. Unajua Fina ni mtu wa karibu sana kwa Abby. Hivyo kama atapata baya lolote, Abby ataumia sana. Na sio kuumia tu, atapata lawama kutoka kwa mjomba wake.
Nimekuelewa dada, nitalifanyia kazi.
Sawa. Pia naomba Abby asilijue hili, kwa sababu yuko busy sana na ile biashara yake mpya mazao aliyoifungua. Ndio maana unaona haonekani mara kwa mara. Kama akilijua hili, nitamchanganya sana.
Sawa, mimi nipo chumbani.
Sawa.
Unajua nini? Nahisi kama vile kuna mzigo mzito nimeutoa kichwani mwangu.
Unamaanisha nini?
Kuna muda huwa tunajibebesha misalaba ya bure bila kujua tunaweza kuitua na maisha mengine yakaendelea.
Ni kweli kuna muda kama jambo haliwezekani, ni bora kuachana nalo na kuangalia mambo mengine, kwa sababu unapong'ang'ania kitu unapoteza muda wako na nguvu ya kupanga mambo mengine.
Ni kweli, mwanzo sikulijua hilo, ila kwa sasa nahisi niko huru.
Hii inahusu wewe na Abby. Lakini hawa, mi naona niishie hapa.
Asante. Hakika leo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu. Nashukuru sana, maana kichwa changu kilikuwa kina mambo mengi sana, ila kwa sasa afadhali kidogo.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Ukinihitaji siku yoyote, muda wowote, wewe niambie tu.
Hata muda wa kazi.
Yeah, anytime. Kama ni wewe, hata kama kuna kikao nitagairisha kwa ajili yako.
Acha basi utani wako.
Ah, Suzi.
Naona mambo sio mabaya. Umepata tulizo la moyo wako.
Ah, vipi Bro Abi yupo?
Yupo. Naona leo umefanikiwa kumpata ndugu yangu.
Ndio. Tulitoka out mara moja.
Believe. Naomba uniache hapa, maana na mazungumzo kidogo na dadangu.
Sawa. Mimi ngoja niwaache.
Wewe ndio umetuma hii hela yote?
Ndio. Hiyo ni ya matumizi. Unajua ni mtoto wa kike, unahitaji matumizi.
Lakini mbona ni nyingi sana? 30,000 yote hii?
Inabidi uzoe kutumia hela. Alafu mbona 30,000 ni ndogo sana? Mwisho wa mwezi nitakutumia laki ili uweze kufanya matumizi.
100,000? Basi sawa.
Unaongea na nani?